Balance ni kitu chapatikana kupitia na vitu viwili. Kuna kitu inaitwa orientation, macho kupata kuona mazingira, mikono na ngozi kupata kushika, miguu kupata kushika, kupata hisia fulani.
Ndiyo.
Ona sio somatic na proprioceptive pamoja na vision, zote sensory organs hizo zinakupatia sasa, hiyo ni orientation.
Zinakupa balance, eh?
Kisha kuna stability.
Orientation. Okay.
Stability ni uwe uko sawa mwenyewe kwamba kuna kinetic ama dynamic stability, kisha kuna na static stability. Wewe mwenyewe katika ile surface ambayo umesimama ama umekalia, kulingana na center of gravity, kulingana na center of mass yako, unaona center of vitu kama hivyo, yani ambavyo utaweza kuwa umetulia vizuri katika surface ambayo uko juu yake.
Ah, ndiyo.
Ushaona? Sasa ukikosa katika hizo ndio unakosa balance, ima orientation ama stability ukikosa, sawa. Na wewe katika kutafuta ile balance kuna yani muonekano fulani ambao unaonyesha. Kwa mfano kama panda milima, huwezi kutembea ukiwa umeegemea kawaida nyuma, utaanguka kulingana na stability utopata.
Nyuma. Ah. Ah. Lazima ujibalance mbele kidogo.
Surface base yako, una center of gravity, center of mass, una hutoweza kupanda, utaanguka.
Naam. Ndiyo.
Unaona sio? Kisha kuna sasa wewe wataka sasa upate ile posture ya kuweza kuinama mbele ilhali wapanda juu vizuri, unaona sio? Ama uko kwenye gari pengine limeelemea upande mmoja, upate stability, unaona sio?
Na wataka ujibalance kidogo, ndiyo.
Sasa pale huwa kuna posture ambayo sasa patikana through mechanisms fulani. Kuna vitu ambavyo lazima viwekwe katika mwili ambapo uweze kuweza kujigeuza.
Ndio vikupe hiyo. Okay.
Ndio saa ingine ukiwa umegeuzwa hivi na hivi hizi reflexes ziko hata kwa watoto wadogo, ukitaka kuangalia kama wametimia umri na hawana matatizo ya kineurological na nini, huwa tunafanya, unaona daktari amshika mtoto anamgeuza kuangalia ile sehemu ambayo ina matatizo ama ita compensate, ndio utaona yuinua mkono, yajaribu kugeuza kichwa hivi.
Okay.
Na kitu kingine ambacho takaniwa sana sana ni hizo reflexes mtu yuko nazo reflexes. Kuna reflexes ambazo ni deep tendon reflex, bila wewe kufikiria kwamba nataka kufanya kitu gani, mwili tayari ushataharaka.
Automatic. Naam.
Na sana sana kutoka katika misuli yetu na tendon zetu ambazo pale kwa pale kuna physiological changes zinashtuka zenyewe pale kwa pale.
Zina okay.
Vingine vinapitia kwa ubongo, lakini kwa haraka zaidi kuliko ile kwamba wadhamiria nataka kwenda kufanya kitu gani, umefahamu sio?
Fanya kitu. Naam.
Na katika kudhamiria kufanya kitu, kuna vitu mimi naweza nikadhamiria nitakwenda huku, nataka kurudi nyuma, nataka kugeuka, lakini kuna vitu vingine siwezi kufanya mpaka kwa watu ambao wanasomea vitu fulani. Kwa mfano wewe utakuruka sama, sio yote ambayo waweza, unaona sio?
Ah. Hiyo mpaka ni train.
Mpaka training na nini vitu wapata mtu yajua training repetitions, wapata compensation, wajua namna gani ataweza kujibalance, ushaona.
Yapata hiyo balance ya kugeuka, ndio.
Ehe. Sasa zote hizo kupatikaniwe macho ambayo waweza kuona, kupatikaniwe misuli yako, kupatikane
Touch.
hisia za kwa mfano mishipa ya hisia kutoka kwenye ubongo mpaka kwenye sensory organs mpaka kwenda kwenye motor output ambazo sasa mkono uweze kuweza kujibalance nini, ona sio?
Naam.
Zote hizo lazima ziwe intact, ona sio?
Ziko, ndio.
Ndio itakapopatikana ile stability na orientation ndio tuweze kupata balance.